Karibu sana Bwana Clemence Mwandambo, najua tulizungumza mapema asubuhi alafu kukatokea na hitilafu za kiufundi.
Mushkeli.
Mushkeli ikabidi tukuombe uje kuungana nasi hapa tena. Karibu sana. Kwa kwanza kabisa tuambie Clemence Mwandambo ni nani kwa ufupi?
Clemence Mwandambo ni baba. Ni baba watoto sita na jina langu Clemence Mwandambo.
Ami binti yako wa saba.
Yes. Yeah, ni baba na watoto wawili wa mama mkubwa ambaye tulitengana na watoto watatu, na sasa hivi watoto watatu kwa bibi ambaye naishi naye sasa hivi.
Aha.
Ah.
Binti mdogo kabisa.
Wote wa kike. Watoto wako.
Ha? Watu wangu wawili wa kwanza ni wa kike.
Aha, wengine wa kiume.
Wengine wote ni wa kiume.
Okay.
Okay.
Yeah.
Na shughuli yako?
Mimi shughuli yangu ni mwalimu wa watoto wadogo.
Ah.
Mwalimu wa chekechea au shule ya awali au yes.
Hatuiti vidudu siku hizi.
Yeah.
Baba ungeweka silence au ndo mama anapiga?
Watu wanacheki kama uko live.
Hapana. Hapana.
Eh.
Hii Mwandambo, unajua Mwandambo simu kadhaa zimechukuliwa, hii mpya bado.
Nikusaidie binti yako?
Yeah.
Hii bado, hii kweli bado mpya baba. Eh?
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka ukawa mwalimu wa chekechea?
Ualimu wa chekechea niliuanza baada ya kupitia mitikasi mingi sana. Nilikuwa mpiga picha, nikawa machinga. Baada ya shughuli zangu kutokwenda sawa, kudaiwa kodi ya nyumba, ikanijia akili ya kufundisha na wito wa kufundisha kwa muda mrefu sana.
Huo umezaliwa nao?
Yes, ni wito wa ndani kabisa yani. Na napenda sana kufundisha Kiingereza.
Ala.
Yeah.
Ah. Nini sasa kilikutoa kwenye kufundisha mpaka kuwa mtengeneza maudhui?
Bado anafundisha lakini.
Yes, bado nafundisha.
Kilichokufanya ukatanua mbawa?
Nakwambia nimefundisha kwa zaidi ya miaka 25. Yes, na yeah.
Ah, umri wangu. Sasa nini kilikuvutia kwenye utengenezaji wa maudhui ya mtandaoni?
Maudhui ya mtandaoni ni kwamba kuna vitu wanawaza, kuna vitu wanafikiri. Sasa baadaye nikaona simu, hivi tunavyofikiri hivi siwezi nikaviingiza au watu wakavitazama. Kwa hiyo ndio nikaanza kutupia kitu cha kwanza, cha pili. Baada ya kuona ninapata followers, watu wana komenti, basi nikanogewa, ndio mpaka leo nafanya hivi.
Uliwahi kuwa mchungaji pia?
No, sijawahi kuwa mchungaji. Sijawahi.
Aha.
Nilikuwa nikirusha maudhui ya kidini mitandaoni. Yes.
Aha.
Mimi ni Mkatoliki asili yangu.
Okay.
Yes. Wakatoliki hakuna mchungaji. Kuna mapadri, kuna maaskofu. Kwa mimi nilikuwa muumini.
Aha.
Nilikuwa yes.
Ulikuwa muumini?
Yeah.
Ni kweli umeacha kuamini sasa hivi Mungu?
Sasa hivi sishiriki dini.
Aha.
Yeah.
Lakini bado unaamini kwa kuhusu Mungu?
Imani yangu ni tofauti. Ninaamini lakini imani yangu ni tofauti.
Unaamini nini sasa?
Jesus, mama yangu.
Utofauti ukoje?
Iko tofauti.
Hiyo kwa wazungu wanasema ni atheist.
Yes, iko ni tofauti. Yaani ni kwamba Mungu wa dini, religious God, ni mtu, ni kiumbe. Ndio maana mtu anakuambia ukifa utamkuta mahali fulani. Maana yake ana location. Wengine wanasema anaketi kwenye kiti cha enzi, ana mkono wa kuume na kushoto. Kwa hiyo ni is a creature, ni kiumbe. Kiumbe fulani anaishi huko, mwenye mamlaka kupeleka wengine motoni, wengine kwenye starehe ya milele. Umeelewa? Sasa what I have, kitu ambacho mimi ninacho, umungu. Nisingependa kusema Mungu. Umungu ni nguvu. Nguvu ya asili ambayo kila kitu kiko ndani ya hiyo nguvu. Kila kilicho hai na kisicho hai. Na hiyo nguvu iko ndani ya kila kitu. Na hiyo nguvu haitimii bila vilivyo hai kuwepo. Na vilivyo hai havitimii bila hiyo nguvu kuwepo. Kwa hiyo ni natural power. Yani godless is a natural power. Ni nguvu ya asili ambayo iko ndani yako, iko ndani ya Kikeke, iko ndani ya jua, ndio maana linastawisha mimea. Iko ndani ya ardhi, ndio maana ardhi inanyanyua mimea. Iko kila mahali, it's everywhere. Iko kwenye samaki wa baharini, iko kwa ndege wa angani, it's everywhere. Kwa vile viumbe vyote viko ndani ya hiyo nguvu.
Na hiyo nguvu iko ndani ya viumbe. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kuna kipindi kulikuwa na kiumbe aliumba Adamu akamuumba Eva. No, I don't believe that. Yes.
Ni wakati gani uli fikia hapo na kusema kwamba hichi imani hii sasa siamini tena?
Nina mapito mengi sana ya kiimani. Kwanza nilikuwa nikitazama viongozi wa dini wanahubiri, lakini matendo yao yako tofauti. Nakuta kiongozi wa dini ni mzinzi,
Lakini anakuambia fuata neno, usifuate anachofanya.
anakuambia fuata neno usifuate ninachokitenda. Sasa what it means, maana yake nini? Ni kwamba anahubiri asichokiamini kwa sababu anasema asichokiishi. Kwa hiyo unajua hilo neno alilisema Yesu katika Biblia, akiwasaidia watu wake wasiwaangalie Mafarisayo matendo anayofanya, bali maneno yao ni mazuri. Haikumaanisha kwamba watu wa sasa wayanukuu kama alivyosema kipindi kile. Unaona hiyo? Kwa hiyo ni maneno ya kwenye Biblia ambayo Yesu aliyasema. Lakini sasa hivi ananukuu kwamba no, fuata maneno yangu usifuate matendo yangu. Why? Why? Unamaanisha unahubiri usichokiamini. Na mimi unataka nishike usichokiamini kwa sababu nataka nishike unachokiishi. Unahubiri Mungu ni mwema lakini unamuishi shetani. You see?
Sawa sawa.
Yeah.
Tutoke kwenye masuala ya dini sasa hivi tuingie katika harakati zako za kimtandao. Wewe ni mwanaharakati au ni mwanasiasa?
Mimi si mwanasiasa wala si mwanaharakati. Mimi ni mzalendo.
Ukimaanisha nini?
Patriot.
Ukimaanisha nini?
Mzalendo ni mtu ambaye ana uchungu na nchi yake. Anaipambania nchi yake. Mzalendo ni yule mtu anayejijua kwamba mimi cha kwanza ni Mtanzania. Nimezaliwa Tanzania, babu zangu nimewazika katika ardhi hii. Kwa hiyo nina haki zote za nchi hii na nina haki ya kupigania haki za nchi hii. Kwa mzalendo, patriot, ni mtu ambaye anajitenga na ulimwengu wa migawanyiko, anasimama katika haki. Huyo ndo mzalendo. Labda nikupe mfano kwamba kuna tofauti ya mzalendo mwanachama wa chama fulani. Yeah, let's say wewe umekuwa ni mwanachama wa Chadema. Ukiwa mwanachama wa Chadema unaishi katika itikadi za Chadema. Manake unalishwa kinachotengenezwa na Chadema. Ukiwa mwanachama wa CCM unabeba itikadi za CCM, unalishwa kilichoandikwa na CCM. Lakini ukiwa mzalendo unaangalia matatizo ya watu, unaangalia uhusiano wa binadamu na serikali yao, unaangalia kiasi gani watu wanateseka chini ya mifumo iliyo mibovu ya utawala. Kwa hiyo unakuwa tayari kupambania ili mifumo ibadilike na watu waweze kunufaika na kuzaliwa kwao katika ardhi hii.
Lakini Mwandambo, wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Yes, ni mwanachama Chama cha Mapinduzi, nilichukua kadi, lakini moyo wangu haukuchukua kadi.
Ukimaanisha nini tena Mwandambo?
Nikimaanisha kwamba nilichosimamia kiko tofauti na kwenye karatasi. Karatasi just a paper kwamba huyu ni mwanachama. But my heart has a language.
Kwa nini usirudishe kadi sasa?
Kwa sababu kadi ni kadi, ipo tu.
Sasa si unaweza ukarudisha kama umebadili mtazamo.
Sijarudisha, lakini wameniona misimamo yangu. Maneno eh? Ndio maana mpaka nikaenda polisi. Kadi yangu haikwenda polisi. Mpaka nikaenda polisi. Maana yake wameona ninachokifanya ambacho hakiendani na mitazamo ya chama. Wameona ninachokifanya kinaendana na mimi nilivyo. Kwa kadi unaweza ukawa nayo. Naweza kuwa na kadi ya Crown TV lakini moyo wangu sio Crown TV.
Hapa lakini ni nyumbani.
Lakini hapa ni
Yes. Ni mfano nazungumza.
lakini polisi inahusiana vipi na chama?
Polisi, I don't know what to say.
Anyway, tuzungumze swala la mara ya mwisho tumepata taarifa kwamba wewe umekamatwa ukiwa Mbeya, lakini umekuja kuachiliwa ukiwa Arusha.
Polisi ndio.
Unaweza kutuambia kitu gani ukiwa Dar es Salaam?
Nikiwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kitu gani hasa kilitokea hapa katikati mpaka ukajikuta uko Dar?
Kwa kweli nilipokamatwa, na kamatwa ni mara ya pili, eh? Nafikiri waliamua kwamba huyu kama mara ya kwanza labda hakusikia vizuri, akawasikia watu wa Dar es Salaam.
Ulivyokamatwa uliambiwa nini?
Nilivyokamatwa nikahojiwa, Walivyomaliza
Kuhoji kuhusu nini?
kunihoji kuhusu mambo mbalimbali ya mitandao, wakawa wanaandika kwenye makaratasi. Wamemaliza jioni, nikapelekwa lock up hapo Mbeya. Baadaye usiku nikaitwa Mwandambo, nikafungwa pingu, nikaingizwa kwenye gari.
Walikuwa ni polisi, wamevaa nguo za polisi na vitambulisho.
Walivaa kiraia, lakini nawafahamu kama ni polisi kwa sababu mimi ni mwenyeji wa Mbeya na wale polisi wa pale pale Mbeya.
Mhm.
Kwa wakanichukua kunipeleka kituo cha polisi cha Inyala, na kiko tofauti sana na kituo cha polisi cha Mbeya. Kituo cha Mbeya ni kizuri sana,
Cha Inyala kikoje?
yani selo ya kutunzia, ya kuwaweka watu.
Mm. Aha.
Ya Inyala kwanza niliwekwa peke yangu, yani chumba niko peke yangu, sina mtu mwingine hata mmoja.
Hakukuwa na watuhumiwa wengine pia.
Mm.
Yes.
Kwa baada hapo
Kwa
Halafu kutoka
ikawaje?
hiyo nasema ilikuwa bora kwa sababu hata choo yake haikuwa nzuri, maisha yalikuwa mabaya kidogo,
Inyala
Mm.
ingawa maaskari wa Inyala walikuwa wazuri, wananunulia chakula.
Aha.
Yes, kwa hiyo nimekaa Inyala Jumatatu jioni, nikashinda Jumanne, Jumatano mchana wakanichukua kunipeleka Iringa.
askari wale wale waliokuchukua Mbeya.
Wale walinichukua Mbeya ndio wakanichukua Inyala pale.
Wakakwambia wanakupeleka wapi?
Waliniambia kwanza kabla sinatoka Mbeya, kuna askari ananiambia hii safari na Dar es Salaam
Mm.
kabla hajaniweka Inyala. Kwa amenichukua pale, akaniambia unakumbuka? Nikwambia Dar es Salaam, nikasema nakumbuka. Kwa nikajua watu wakubwa wananihitaji na sielewi wananihitaji kwa ajili ya nini. Kwa ile safari iliishia Iringa. Iringa kapelekwa Central Police pale, sikuingizwa ndani, nikatolewa na gari nyingine, sio walionileta Mbeya. Maaskari wengine wenye uniform na mabunduki makubwa. Wakanisindikiza tena, wakanipeleka kwenye kajumba. Ni kituo nafikiri hakijatumika mwaka mzima hapo Iringa.
Hapo Iringa.
Kina wadudu wengi sana, mende, buibui.
Mhm. Ukakaa kwa muda gani?
Nililala pale Ijumaa jioni, nikashinda mwaka mpya mpaka Jumatano jioni, nikashinda Alhamisi mwaka mpya mpaka Ijumaa asubuhi ndio wakanichukua kunileta Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Familia yako walikuwa wanajua uko wapi?
Walikuwa hawajui, they didn't know.
Mhm.
Mpaka nilipopelekwa kupewa dhamana mahakamani.
Hapa Dar es Salaam.
Yes, polisi ndio kwa mara ya kwanza wakanipa simu niongee na familia yangu, kwa sababu ni mahakama imeruhusu nipate dhamana.
Mm.
Kwa nikapiga simu kwa mke wangu Mbeya, alishtuka sana kwamba niko hai na niko salama. Nikapiga simu kwa binti yangu kwamba tafadhali naomba muwatafute walioko Dar es Salaam waje waniwekee dhamana.
Mhm.
Hapa Dar es Salaam kuna wadogo zangu wawili wa tumbo moja, pia kuna shemeji yangu. Siku ya Jumamosi wakaja kuniwekea dhamana. Yes, ndo nikatoka.
Kwa hiyo kosa lilikuwa nini ambalo umekamatwa na?
Matumizi mabaya ya mitandao
Kivipi?
haikufafanuliwa kule mahakamani.
Mm.
Wewe ukitizama katika maudhui ambayo umeyapandisha, unadhani maudhui gani ambayo yamekusababishia ukafika hapo?
Pale ni mazungumzo tu. Kwa mfano tulikuwa tunazungumza na polisi. Katika akaunti yangu kuna nimezungumzia dini, ni kama nimekashifu dini.
Mhm.
Kwa hiyo wakaniambia Mwandambo, kama haya yanawakera wengine. Na waliponisikilizisha klipu ile, na mimi nikapata ile hisia kwamba kwa nini watu inawakera. Na kwa moyo wangu kabisa nikaona kwamba no, ni kweli wana haki ya kukerwa na hiki nilichokifanya. Na maana siku nafanya sikujua ni kiasi gani itawakera watu wengine. Then basi nikaapa kwamba no, nikija kupata akaunti yangu ikirudi itabidi nifute haya maudhui.
Kwani imepotea akaunti yako?
Polisi Mbeya ya situmii.
Aha, kwa saizi huitumii. Ume log out kabisa.
Natumaini nitaitumia kwa sababu katika sheria sijaambiwa nisiitumie.
Mm. Aha.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kesi yako inaendelea?
Anyway, polisi niliuliza nilipotoka, wakaniambia Mwandambo, unaweza kuendelea mitandaoni ila hakikisha hufanyi makosa yale yaliyokuleta hapa.
Mm. Aha. Mhm.
Maana yake nijiepushe na kauli mbaya dhidi ya dini zingine, nijiepushe na kauli mbaya za kisiasa. Wakasema kama siasa unaweza ukafanya, isipokuwa uwe na siasa wastani.
Mm.
Ingawa sijui kipimo cha wastani kikoje.
Inawezekana ni kauli unazozitoa au wanaita tone, jinsi unavyozungumza ndio zinakuwa zinakutia matatizoni.
Nahisi kwamba labda lugha yangu ni kali sana. Nahisi na mbaya sana ni kwamba pia nimepata mashabiki wengi sana mitandaoni. Kuna askari mmoja aliniambia, sasa sijui kama ni siri lakini nasema, akasema, Mwandambo tu umekamatwa. Tatizo lako sasa hivi kuna mpasuko mkubwa sana kati ya serikali kuu na wananchi. Mpasuko tunajaribu kuurudisha, wananchi na serikali yao vipatane. Sasa watu kama wewe Mwandambo, mnapopenyeza vineno vyenu katikati, mnatupa kazi ngumu mno ya kuziba ufa.
Ni askari ambaye unamfahamu au nadhani ni askari
Namkumbuka kwa sura.
lakini hujui kama ni askari?
Ni askari polisi kituo cha Mbeya.
Baada ya dhamana, Mwandambo, kesi yako inaendelea ama?
Kesi yangu iliishia siku ile ile.
Aha, imeshaisha. Kwa sasa hivi uko huru.
Na mahakamani wala sikuulizwa. Nimeambiwa niwe na ripoti kituo cha polisi kila Ijumaa, kituo cha Chang'ombe kila Ijumaa mwisho wa mwezi.
Wapi? Chang'ombe hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo ukirudi Mbeya unakuwa unarudi tena Dar es Salaam.
Yaani fikiria mzigo walionipa ni mkubwa sana kwa
Kwa muda gani?
Kwa muda gani?
muda mwaka mzima.
Ah.
Ina maana mpaka Disemba mwaka huu natakiwa, mpaka Christmas mwaka huu natakiwa niwe na ripoti polisi Chang'ombe.
Utamudu vipi sasa na wewe ni mkazi wa Mbeya?
Itabidi uhamishie shule huko.
Ni serikali hiyo. Mawakili wangu wanafanyia kazi hilo. Mawakili wangu wanafanyia kazi hilo. Inawezekana nikaanza kuripoti Mbeya.
Kwa hiyo tukutegemee tena ukirejea mitandaoni na ukibadilisha tone kama alivyosema Salimu, ama namna ya uwasilishaji wa maudhui yako?
Yes. The truth is nitabadilika. Ingawa nitakuwa Mwandambo yule yule, lakini kuna mabadiliko yatafanyika.
Aha.
Yes.
Ya maudhui ama ya namna ya uwasilishaji?
Namna ya uwasilishaji, lakini hasa kuna baadhi ya maudhui nitaachana nayo.
Kama yapi?
Kuzungumza dini za watu vibaya. Yeah.
Vipi kuhusu siasa? Kwa sababu nawe unasema yule polisi aliyekupa kasiri ambako umetuibia hapa amekwambia kwamba kuna mpasuko, sasa maneno yako yanavyopenyeza yanaleta tashwishi.
Yanapaleta shida kuziba ufa ambao umeshajengeka.
Kwa hiyo kwenye maudhui ya kisiasa nako tutegemee mabadiliko ama namna gani?
Of course kutakuwa na mabadiliko. Kwa sababu mimi ni binadamu. Mimi ni binadamu. Ni mimi ninachosimamia ni haki ya wananchi. Haki ya wananchi. Lakini pia katika hekima ninajua kwamba nisiwakoroge watu. Unaelewa? Yaani nisiwakoroge watu. Kama kweli wako kwenye kazi ya kuziba ufa, hebu niwape nafasi ya kuziba huo ufa. Mimi ninajua kuna ufa, lakini hebu niwape nafasi ya kuziba huo ufa.
Sasa sisi hatuwezi kuthibitisha kama huo ufa upo ama haupo. Lakini niseme tu, unapopanga maudhui yako huwa unaamka na kusema leo nitazungumzia jambo fulani, au unapanga ratiba kama ya wiki? Na wewe kama ni mwalimu, huwa walimu mna tabia za kupanga maisha yenu na kupanga ratiba. Na kuna wakati mwingine unaona umetoa maudhui, hata wafuasi wako wanasema leo Mwandambo amechafukwa. Yale yanakuwa umeyapanga au yanatokea tu kwa wakati ule?
Kuna vitu huwa vinatokea ghafla. Naweza nikisoma komenti kanikera, au nikasikiliza taarifa habari neno fulani likanikera, nikaliandika. Kwa kuna vitu napata ghafla, kuna vitu naviandaa mapema. Yes.
Na aha, ndo swali langu lililokuwa linafuata kwamba ukishapanga ama umeona kitu kimekukera unaandika ama unafanya freestyle?
Sasa mara nyingi naandika. Ninaandika.
Lakini husomi neno kwa neno, unaandika lile wazo.
No, naandika sentensi ambayo inanikumbusha natakiwa nizungumzie nini. Sentensi tu fupi, maneno manne matano.
Aha.
Lakini nikishasoma naelewa ni nini ambayo nataka kukizungumza.
Na ukisha post huo unarudi na kuangalia
Mara chache sana.
Husomi maoni kabisa.
Yaani kuna wewe huwa anasoma.
Aha.
Huwa naangalia content, naangalia comment za watu, wamekubali vipi,
baadaye sana.
Na kuna maudhui unaweka, unajua haya hapa lazima nitatafutwa.
Of course. Yeah, boy. Yeah.
Sasa hebu niambie, umepata umaarufu mkubwa sana Tanzania na pengine hata katika nchi za Afrika Mashariki na hata wana diaspora wanakuzungumza sana.
Yeah, ndio.
Unawezaje kuyakabili maisha ya umaarufu? Maanake sasa hivi ukipita mtaani hautembei hivi bila kusalimiwa.
Yeah, nazungumza tu ni jana. Jana tulikuwa napita pale nje ya Jambo TV, navuka barabara. Gari karibu 7 zilipiga breki na walishuka. Mwandambo, tunaomba tupige picha. Wamesahau kwamba wako katikati ya barabara. Naomba tupige picha. Wanashusha katoto kao kamoja kadogo, njoo msalimie Mwandambo.
Wanamtambulisha mtoto.
Yes, yes, yes.
Ah.
Ni kila mara ninakopita, hata hapa nje watu wameomba. Nilikuwa nimekaa kwenye vibanda hapo nje. Mwandambo, mtu anashuka kwenye gari, naomba tupige picha. Mwandambo, Mwandambo. Kwa hiyo kujificha siwezi.
Mm.
Yeah.
Ni faida kwako, unafurahia au unaona sasa inakuwa bugudha?
Ninafurahi kwa sababu hasa kama sina haraka yoyote. Ila kama nina haraka kwenda mahali fulani ndio inakuwa shida.
Mm. Mhm.
Yes, inakuwa. Lakini kuna kafaida. Kuna mtu anashuka kwenye gari anasema Mwandambo, nimekuona live leo, anatumbukiza mkononi mfuko, anatoa 20,000, anatoa 10,000.
Ah.
Nimepokea mpaka 50,000.
Okay.
Ananipa tu hela kwamba yani nimefurahi kukuona Mwandambo.
Unaweza kusema kwamba kazi yako ya mitandao inalipa zaidi kuliko ya walimu?
Ya mitandao siwezi kusema inalipa vizuri zaidi, ila nilichokiona ni kizuri zaidi endapo kitaendelea.
Kipi?
Ni kizuri zaidi kwa sababu kupitia counties napata matangazo ya biashara.
Mhm.
Yaani unaweza kanialika nije ni kwenye biashara yako nikashuti, alafu narusha mtandaoni.
Mm.
Na unanipa shilingi 500,000, nimeiona si ni bahati.
Ah, si haba.
Influencer hiyo.
Si haba.
Sasa tuambie kuhusu ile staili yako ya uwasilishaji, manake ni staili ya selfie na kunyoa kwako vile, nadhani ndo vitu ambavyo pia watu wengi, na kusimama porini.
Na kusimama porini.
Ni mtu alikwambia kwamba bwana, hii ndo utaondoka mjini, na nadhani naendana na wewe ukiangalia na umri. Ni mtu alikwambia, alikupa hiyo tip ama tu ilikuja automatic?
Yaani hiki kitu nilikuwa na shuti hivyo. Napenda kushuti kwenye miti, napenda kushuti, na sikufikiri kwamba itakuja kuwa brand.
Mm.
Sikufikiri, lakini ikaja siku nikakuta mzee leo ametoka polini. Nikajiuliza, kumbe polini ni alama. Kwa hiyo ikabidi ning'ang'anie polini sasa.
Ah.
Yes.
Wewe na watoto 2000 mna kitu gani?
Watoto wa 2000 hawana maadili.
Umezungukwa na watoto 2000. Mwandambo, mimi na wewe tu ndio wazee hapa.
Ehe.
Hawana maadili.
Mm.
Yaani unakuta katoto ka 2000 kanasema mimi napenda wazee kama wewe. Ukaangalia mimi hapa nina uwezo wa kukaoa?
Hapana.
Hapana. Hey, hapa mimi vijana siwapendi, napenda wazee kama wewe. Yaani mimi sipendi watoto hawa.
Mm. Ni kweli zile DM ulikuwa unasema wanakuandikia, wanasema tunakupenda. Ni kweli?
Yeah, they write to me. Wananiandikia.
Wakikuandikia unawajibu nini sasa?
Vingine sijibu, vingine mambo nasema poa.
Mkeo anaziona?
Nini? Mara nyingi simuonyeshi sana. Simuonyeshi.
Kwa nini?
Yaani wananitumia mabinti, kuna binti sitaki kutaja jina.
Usimtaje jina, usimtaje jina.
Lakini alinitumia mpaka picha za utupu. Yaani nimuone alivyo. Ukitazama ni very beautiful.
Hizo utaniforward. Umesema
Nachoka.
Kwa hiyo Mwandambo, sasa hivi umepata sekeseke hili na umesema kwamba baada ya tukio hili na mamlaka utajaribu kunyoosha.
Yeah.
Kwa hiyo unategemea kufanya nini sasa hivi na umaarufu huu ambao umeupata na jina hili ambalo umelijenga? Unajua tatizo la mtandao ni kwamba unaweza ukaishi kwa muda mfupi sana na ukapotea.
Mhm.
So I don't believe that. Sitegemei kupotea. Yaani sitegemei kabisa.
Mm.
Hii ni Instagram. Kinachoniweka hewani mimi ni kuruka kila siku.
Kila siku naruka. Unajua kwa nini mtu anapotea? Kuna watu wanapotezwa. Yaani wanaingizwa kwenye mtandao na kupotezwa. Yaani chukulia kabinti kama yule pale, kafanya kituko fulani, watu wanamshuti, wanamrusha rusha rusha na kuwa maarufu. Alafu wanamchoka. Mimi naruka kwenye akaunti yangu ninayoimiliki. Narusha clip kama 5 kila siku. Na klipu za mtandaoni huwa zinajirudia. Yaani zinarudia. Unaweza kukuta clip ilirusha mwezi wa 3, kuna mtu anaiona leo. Kwa hiyo jinsi zinavyozidi kuwa nyingi ndio kama samaki wa baharini, yani ni wengi baharini.
Wanazaliana. Swali langu ni kuwa kwa sababu umesema kuna mabadiliko fulani utayafanya kwenye maudhui yako na maudhui yako ndio yamekupa huo umaarufu, utawezaje kuhakikisha kwamba umaarufu wako unabaki pale pale wakati kuna mabadiliko kidogo kwenye maudhui?
Yeah. Yeah, mabadiliko. Unajua mimi ni Mwandambo. Nitaongea kama Mwandambo na nitasimama kama Mwandambo. Kwa hiyo
Hiyo simu ya nani?
Nje.
naweza nikawa na mabadiliko na wewe Salim Kikeke usiyaone. Naweza kani mabadiliko na wewe usiyaone kwa Mwandambo amebadilika. Ni intelligence tu. Yeah. Kuna vitu vingi vya kuzungumza. Naweza kuzungumzia ndoa, naweza kuzungumzia utalii, naweza kuzungumzia hata hii imani yangu naowaambia hapa. Ninavyo vitu vingi sana vya kuvirusha mitandaoni. Na vyote ukivirusha kwa sauti yangu vinapenya kwenye bongo za watu. Mimi kanuni ya mitandao naijua sana. Mitandao hawataki vitu vya maana sana. Wanataka vitu vya kufurahisha. So unaona ule wimbo nimesema nachoka mimi nachoka, Mwandambo nachoka.
Nachoka. Ndio, nachoka.
Basi ikawa ni content watu waliotazama
14 unayo?
Hiyo sio official audio bwana.
Asi unaweza kuipata kwenye mitandao.
walifika watu karibu 700,000 walio view ile.
Na wengine tukafanya remix.
Lakini nikawimbo kakijinga tu. Kakijinga tu. Kaka na viewers 700,000.
Huyo Mwandambo
Baba, hauna simu mbili kweli?
Ninako kasimu nimekanunua sasa hivi.
ndio hiyo inayoita sasa, tunatafuta ofisi.
Ndio hiyo.
Nimekanunua sasa hivi.
Kwa ulisahau kama una.
Simu ngapi umepoteza mpaka sasa hivi Mwandambo?
Mbili kubwa kama hii. Ziko polisi.
Hiyo sasa umenunua baada ya kutoka hivi sasa.
Hii ndio faida ya mitandao.
Mtu kakupa.
Bure kabisa.
Hii ni shabiki wa mitandao ametoa. Katoa shilingi 500,000 kununua simu. Ndio hii hapa.
Kwa hiyo password ya account yako unaikumbuka kwamba unaweza uka.
Aya, inaweza.
Nitaiwasha.
Ya.
Aha.
Ndio sasa katika kutaka kunufaika na mitandao ya kijamii una mipango ya kufanya nini? Labda pengine kujenga nyumba, kununua gari, kufanya nini? Hicho kisosadu naomba nikushikie.
Mashabiki hao wanampigia baba.
Ngoja nikatakate tu.
Ama ukazime.
Yani matarajio ni makubwa sana. Ni makubwa. Yani natarajia kwamba umri huu sina uwanja ujue mpaka hapa nilipo.
Kiwanja cha nyumba.
Sina. Kwa natarajia kwamba kwa jina hili ambalo nimelipata hata huyu atanipa uwanja. Kwa Mwandambo jenga hapa.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Wanao wanaelewa unachokifanya.
Yeah, of course. Mi firstborn wangu na miaka 29. Ni msomi.
Wow.
Amesoma University of Dodoma. Ni software engineer.
Kwa anakusaidia pia mambo fulani.
Ni IT, no, ni IT wa mahakama kuu. Ameajiriwa ya.
Huwa anakupigia simu na kusema baba nimekuona.
Yes.
Maoni yake.
Mwanzoni walikuwa hawajui ninachokifanya. Baadaye wanaelewa ninachokifanya.
Walikuwa wanasemaje?
Ingawa
Wanakuambia baba acha haya mambo.
ya hasa nilipokamatwa walikuwa wanalia sana. Yes.
Kuna kipindi ulibadilisha upepo kutoka Kiswahili mpaka Kiingereza. Ni hamasa ya mashabiki ama mwenyewe uliona labda kunaweza kukawa na fursa pia kwenye maudhui ya Kiingereza?
Kimataifa.
Yeah. Watu walikuwa na wasiwasi na mimi. Hivi mzee ni mbeba mkokoteni, ni msomi au nani? Sasa unajua watu ukiongea kwa Kiingereza kidogo wanaona, mzee kumbe kashule kapo. Kwa hiyo nilijaribu tu kwamba niwe natoa walau kila siku maneno ya Kiingereza, nazungumza mada fulani, nazungumza watu, kumbe mzee wamo. Yeah.
Na unavyofundisha watoto wadogo hawa, unapata watu wengi wanaleta watoto wao kwako?
Yeah, of course. Mimi ni mwalimu and the best teacher. Ni mwalimu, ninafundisha watoto. Ukiwakuta watoto wangu wa nursery, Kiingereza ni kama ametoka London. Yeah.
I said?
Yaani mimi watoto wanatoka kilomita mpaka 4 kuleta watoto. Na sina usafiri wa wanafunzi. Wazazi wenyewe wanaleta watoto na driver wanawaleta. Ni daycare, tunasema kulala watoto. Mtoto anaingia saa 2 asubuhi, saa 1, anatoka saa 12:30 jioni.
Aha.
Yes.
Vipi kuhusu umri Mwandambo? Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba mitandaoni ni sehemu ya vijana, Gen Z. Watu wa umri wako wapo wachache, hususan wanaotengeneza maudhui kama wewe. Wengi ni walaji wa maudhui ya mtandaoni. Watu wa umri wako wanakuwa wanakuambia nini na vijana wenyewe wanakuwa wana mtazamo gani?
Mimi sijaona mtazamo hasi. Vijana wananipenda. Tena wananiita baba wa Gen Z.
Watu wa umri wako?
Sijakutana nao sana. Unajua mambo ya mitandao, mimi siamini kama ni ya vijana, naamini ya kila mtu. Kuna wazee umri wangu unakuta na dansi muziki mle. Kuna wazee wengi tu mitandaoni. Kila watu wana vitu vyao. Mitandao ya kijamii ambapo hata nikizungumza na vijana ni sehemu ya kuonyesha karama yako. Yaani sehemu halisi ya kuonyesha karama yako. Mitandao ina nafasi ya kumuinua mtu kuliko hata nchi ya Tanzania. Ni kueleza. Yaani mitandao ya jamii ina nafasi ya kumuinua mtu kuliko hata taifa la Tanzania. Hivi unajua mimi nimekutana na kijana pale Mbeya, pikipiki ya kawaida ametengeneza pikipiki ya matairi 4. Lakini hakuna anayemjali. Na ni kipaji. Nimekuta kijana ametengeneza baiskeli ya matairi 4. Kaijenga utafikiri bajaji, na inakimbia, ina breki, ina gia. Kijana kafikiri. Lakini hakuna anayemjali, hakuna cha mkuu wa wilaya, hakuna cha afisa mtendaji, hakuna mtu anayemjali. Yaani mimi mpaka nasema ningekuwa mkuu wa nchi, kijana kama yule ningempa hata milioni 50 azalishe vitu vingine kama vile. Kwa mitandao ya kijamii ina uwezo wa kumuinua mtu kuliko hata taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania, ukweli ni kwamba kazi kubwa ambayo wanaifanya Tanzania ni kudhibiti watu wenye vipaji, kuwaumiza watu wenye vipaji. Yaani unaweza kukuta baraza la sanaa wamekaa pale ofisini, hawajui hata sanaa, hawajawahi cheza filamu, hawajawahi fanya kitu chochote, lakini kazi yao ni kudhibiti wasanii. Kuna bodi ya filamu Tanzania iko pale, wako wanataka wakague kazi yako, wakudharau. Kijana amejitahidi katengeneza filamu yake nzuri na hawako tayari kumsaidia. Ni watu wamekaa ofisini kwa ajili ya kudhibiti watu. Yes.
Nachosema ni kwamba nakubali na mfano wako, naona muda unatupa mkono. Unavyosema kudhibiti ni kuhakikisha kwamba maudhui yanayokuja yanaendana sambamba na utamaduni wetu. Ni kama wewe unavyosema sasa hivi kuna maelekezo umepewa ya jinsi ya kutoa maudhui yako. Kwa hiyo sio kama wanakudhibiti, lakini wanakuambia njia za kupita. Na nadhani BASATA na Tanzania Film kazi zao ndio kama hizo.
Yeah, no. Tanzania kwanza nikwambie jambo, haina utamaduni. Hakuna utamaduni wa Tanzania. Kuna utamaduni wa Mnyakyusa. Kuna utamaduni wa Mchaga. Kuna utamaduni wa Mhaya. Hatuna utamaduni wa Mtanzania. Kwa sababu Tanzania haina nature. It's not natural, ni creation.
Ni muunganiko wa tamaduni nyingi.
Yes, sasa hatuna tamaduni ya Mtanzania.
Tuko na Clemence Mwandambo, nachoka baba yenu. Nilikuwa nasema kwamba hilo neno inabidi ukalifanyie hatimiliki. Unajua mtu anaweza kaja akalichukua tu na kulitumia anavyotaka yeye.
Nachoka baba yenu.
Nachoka baba yenu. Muhimu sana, unajua maisha ya kidijitali lazima uende kidijitali.
Sawa?
Naelewa.
Kwa hiyo kesho ukipata muda bwana, nenda pale ni Basata unaandikisha au ni wapi?
BASATA pale unaenda
Wanaoandikisha
COSOTA.
COSOTA.
majina ni
COSOTA.
COSOTA?
Unaweka haki miliki ya hilo neno.
Okay.
Unaweka haki miliki. Unafikiri mgogoro wetu wote wa hakuna matata mpaka leo umetokea wapi? Lile neno limeenda kuandikishwa nchi za watu kabisa. Tusiende huko. Mwandambo, nashukuru sana kwa kuweza kuja. Kwa hiyo sasa unarudi Mbeya, utabidi kwanza ukaripoti Chang'ombe alafu ndio uondoke.
No. Sijui niseme tu kwenye vyombo vya habari, mke wangu amenimisi sana. Alafu na mimi nimemmisi sana.
Kwa hiyo unaenda kwa mama.
Kwa sababu ni zaidi ya wiki mbili nimepotea familia yangu. Unajua nilipopotea walilia sana. Mke wangu amehangaika sana mpaka amekuwa na pressure. Kipenzi changu nampenda sana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Beatrice.
Haya, Beatrice.
Yeah.
Clemence anarudi leo. Lini anarudi? Kesho.
Nafikiri kesho naweza nikarudi.
Na sasa hivi maisha yako jinsi yalivyo, unakula pipa tu, sio?
Yana?
Unakula pipa tu kwenda Mbeya.
Ndege.
Hapana, nitapanda basi. Yeah.
Okay.
Tunashukuru sana bwana. Wakati wowote utakapokuwa unakuja kuripoti, tafadhali ututembee.
Asante na shukrani. Narudi hivi karibuni Dar es Salaam. Narudi nikafurahi na mke wangu kwanza siku 2 3 4, narudi Dar es Salaam. Kwa sababu Dar es Salaam nataka kutengeneza fursa hapa.
Safi.
Yeah.
Kwa hiyo utahamia kabisa.
Unaweza ukafungua daycare hapa.
Daycare, lakini hasa
Mtandao.
mitandao, nataka nifanye biashara. Kariakoo wananihitaji sana. Yeah, alafu kama unanikumbusha sasa, maana leo itakiwa nikafanya tangazo la biashara Kariakoo.
Aha, lakini mitikasi imekuwa mingi.
Ratiba imekuwa ngumu sana.
Kesho utapiga nyingi.
Nafikiri kesho nitafanya tangazo nipate vilaki vyangu viwili,
Na maisha haya, lakini unajua kabisa maisha ya kimtandao inabidi utafute meneja sasa, utafute mtu wa kuelekeza maudhui.
nipate mtu ninayemwamini sana, sio muhuni.
Asiwe muhuni kabisa.
Yeah. Nipate mtu ninayemwamini sana.
Mimi nipo na ni mwaminifu.
Ndio tunaonana leo.
Sasa si tunaongea.
Gen Z huyo. Bwana Mwandambo, asante.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.